Ulihubiri wewe? Ulihubiri kifungu gani?
Zaburi 23.
Zaburi
23.
23. Unakumbuka vile ulihubiri? Lakini unakumbuka hilo fungu vile inasema? Ilikuwa inasemaje?
Bwana ndiye mchungaji wangu.
Bwana ndiye
Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Sauti.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji matulivu huniongoza.
Amen. Piga makofi. Haya. Na ile nyingine iliyopita ilikuwa ni nani alihubiri? Ulihubiri kifungu gani? Njoo hapa. Ulihubiri kifungu gani? Mbona una sweat sana? Hauna kitambaa? Basi nina mafuta na skati. Haya, ulihubiri kifungu gani? Ngapi? 57. Unaweza kumbuka vile inasema? Haukumbuki? Natafuta Zaburi 57. Zaburi inakaa 57. Bado nenda tu bado. Unasemaje?
Warehemu mimi, maana nafsi yangu imekukimbilia wewe. Nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako hata
Hii ndio ulihubiri, hiyo Jumapili wewe ndio ulihubiri. Wewe ulihubiri lini? Okay. Umesahau. Nani leo anahubiri? Unahubiri kifungu gani leo? Methali 10. Nahubiri Methali 10. Kwa sababu leo utahubiri sitakiongelea. Roho wa Mungu atakuongoza wewe mwenyewe. Methali 10. Methali iko nyuma ya Zaburi ama iko mbele ya Zaburi? Iko nyuma. Amekudanganya, usisikize hao watu. Na wewe unasema tu, nani amesema yuko nyuma? Ni nani? Kwani mimi nimewauliza nyinyi? Muangalie. Hata hujui mahali Zaburi inakaa. Kimbelembele na hujui Zaburi mahali inakaa. Zaburi inakaa wapi? Ukitoka Zaburi unaingia wapi? Usiangalie hapo. Ukitoka Zaburi unaingia wapi? Usiangalie hapo. Ukitoka Zaburi unaingia kifungu gani? Unaingia na nini gani nyingine? Ukitoka Zaburi. Ukitoka Zaburi unaingia Mithali. Na bahati vile umepata nusu. Umepata. Wewe ulihubiri lini? Bado hujahubiri. Unajifunza bado. Wewe mapasta hapa ni nani na nani? Wewe mapasta ni wewe mikono. Pastors. Sunday school pastors. 1, 2, 3. Pastors. Mimi nimesema pastors. Kwani pastors wewe lazima mpaka uambie wenyewe wajijue? Soma. Mpaka uambie. Mlifunzwa nini juu ile baada ya kuwa mmefunga shule mnakuja kanisani? Bible story.
Mlifundishwa story gani? Ya Noa. Ya Noa ilikuwa ni story gani? Hebu nigusieni kidogo na mimi. Mwanzo 6 kuanzia 25. Story ya Noa ilikuwa inasemaje? Yaani Noa, wewe ulipata story gani kwa hiyo Noa? Yaani kulikuwaje? Kulikuwaje?
Ile nchi ya Mungu watenda mabaya yasiyompendeza Mungu. Mungu akamwambia Noa atengeze safina kutumia mti wa mvinje, aingie na wanyama wawili wawili, mke na mume, kila mnyama
Wakaingia wanyama wawili wawili, mwanamke na mwanamume, sababu ile nchi ilikuwa inafanya mambo mabaya.
kama ndege.
Ilikuwa ni nchi gani?
Hakutuambia.
Au kuambiwa? Mwalimu, ilikuwa ni nchi gani? Ha? Mwalimu anasahau, wanafunzi nyao. Haya, sawa, tutajuana mbele mbele. Ilikuwa ni ngapi umesema mlifundishwa?
Mwanzo 6 kuanzia 23.
Mwanzo 6
Kuanzia 23.
kuanzia 23. Hiyo nchi ilikuwa inaitwa hiyo hiyo tu ya hiyo ambayo ililipuliwa na moto, ndio hiyo hiyo bado. Sawa. Ni nani ambaye ni mtukutu kwa nyumba? We. Nitatapa mtu. Sasa mnaingia shule. Mnaenda kusoma. Mfundishwa Biblia. Sasa mnaenda katika kusoma masomo ya kidunia ili muje mjue kusoma Biblia, pia mjue kujitafutia chakula maisha ya kesho. Muwe na heshima, sawa? Muwe na heshima. Kitu cha kwanza unafaa uheshimu nani? Ha? Ya pili, wewe ulikuwa unasemaje? Wewe unafaa uheshimu nani wa kwanza? Na? Amen. Pigieni makofi. Neno ndo Mungu. Haya. Na wewe unasema wa pili unafaa uheshimu nani? Wewe amesema wa kwanza tunaheshimu neno. Na wa pili? Mungu si ndio neno? Ama neno lilitoka kwa nani? Hamjafundishwa Biblia ya kitabu cha Yohana? Nitafutie Yohana hapa. Wajua Yohana mahali inakaa? Huko ni kwa Mwanzo. Yohana iko mbele huko. Agano Jipya. Ama kitabu cha Yohana kinapatikana kwa agano gani? Ha? Yohana 1. Inasemaje? Sema kwa sauti.
Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye
Hakikufanyika.
hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Sawa. Sasa umejua neno ni nani? Ha? Umejua neno ni nani?
Tamka sini hivi. Kwani mimi nakuuliza hivi? Umejua neno ni nani? Ha? Tamka kwa nguvu. Umejua neno ni nani? Ni nani? Ha?
Mungu.
Ni Mungu. Na unafaa after kuheshimu Mungu sasa, wale unafaa uheshimu wengine ni wakina nani?
Pasta wako, mama
Pasta wako, mamako na babako.
na wadogo zako na wakubwa zako.
Mungu wako wa pili ni nani?
Mama.
Ha?
Mama.
Mamako tu.
Wazazi wako.
Na mamako peke yake. Na nani mwingine? Na babako. Haya sawa. Haya sawa. Sitaki niwacheleweshe. Na mnahitajika muendelee kufunzwa. Sawa? Na muwe watoto wazuri. Unaelewana? Watoto wa kushika neno, wenye heshima, wenye kupenda masomo, wenye kuheshimu wazazi, ndugu na marafiki.
Neno.
Mkifika kanisani msiwe wachokozi, mkifika shule msiwe wachokozi. Kitu cha kwanza mnafaa msikilize walimu mkifika shule. Unasikia? Msiwe wachokozi wa kupiga watoto wa wengine. Wale watoto unawaona pale ni ndugu zako, marafiki zako. Kesho yule mtoto uende ukaje ukawa rais ukamuongoza wewe. Yule rafiki yako mwingine unakaa naye. Uende ukawa governor ukamuongoza wewe. Uende ukawa mbunge ukamuongoza wewe. Leo ukimpiga atakuwa na chuki na wewe. Kwa hivyo msiwe watu wa kupigana na watu wa kuchokozana. Mnaelewana? Haya, wacha niende kule kwa hapo.